Stars dhidi ya Yanga umemalizika. Yanga wameibuka na ushindi.
Yes, goli 1-0.
Tafsiri yake?
Tafsiri yake ni kwamba Yanga amechukua alama 3 muhimu. Tafsiri yake ni kwamba unbeaten ya Yanga bado inaendelea kuexist kwa kiasi kikubwa sana. Tafsiri yake ni kwamba derby ya GSM imefana.
Ndio. Tafsiri yake ni kwamba dabi ya GSM Imefana.
Yes, of course. Imefana.
Kweli kwa sababu umepigwa sana pale.
Second half mpira mwingi.
Lile bao la Pacome asifiwe mpigaji, ama kuna namna tunaweza kumchambua Metacha Mnata?
Bao la Pacome, asifiwe Pacome mpigaji.
Amemchezesha nani Metacha ama imekuwaje?
Kwanza goalkeeper pale kujua tu kwamba hapa anapiga.
Au upigaji wake kujua kwamba atapiga ingo ipi. Umeona bwana, unamsifia mpigaji.
Okay. Sawa.
Wewe unataka kumlaumu nani? Metacha.
Sasa tunajua
Kuna wakati magolikipa tunapa mzigo wa lawama, lakini kwa nini usimsifie aliyepiga?
walama.
Engo ngumu ile.
Sasa mpira, kuna mpira wa kuchupa kwenda kusafiri kwenda kuufuata uone kama umeufuata. Unapiga goti she, sasa unapiga.
Ama golikipa ngapi wanapiga goti? Wewe unaona kabisa huko sifiki, unaendaje?
Ndio kibwana.
Au hujawahi kumsikia mtangazaji akisema na huyo kipa ana familia? Hujawahi kusikia?
Sasa hiyo hoja nyingine. Sawa bwana. Mechi 8, ushindi 100% pasipo kuruhusu bao.
Yes.
Sifa za bingwa hizo.
Magoli 13, points 24. Singida michezo 9, 1 mbele ya Yanga, nao wana points 22.
Oh.
Wakiwazidi Simba points 3 pia.
Okay.
Wana points 19 Simba kwa nafasi ya 3, michezo 8.
Oh yeah.
Kwa tafsiri yake ni kwamba Yanga anaongoza kwa tofauti ya points 2 akiwa na mchezo mkononi dhidi ya Singida Black Stars ambao wanashika nafasi ya pili, na kwa tofauti ya points 5 dhidi ya Simba ambao wanashika nafasi ya 3. Yes.
Kituo kinachofuata kwa Yanga ni dhidi ya Azam.
Ni dhidi ya Azam. Bonge moja game.
Bwana.
Mambo ndo hivyo yanaendelea kuwa mazuri kwa upande wa Young Africans, na sasa hivi msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara unasimama kama ifuatavyo. Young Africans wakiwa pale kileleni wakiwa wamecheza michezo 8 wakiwa wana pointi 24 hadi hivi sasa, michezo 8 yote ya ligi kuu soka Tanzania bara na yote wakiondoka na ushindi katika hiyo michezo, lakini kubwa zaidi wakiwa na clean sheet katika hiyo michezo yote. Kwa upande wa Singida Black Stars wamecheza michezo 9 ambapo wameweza kupoteza mchezo mmoja, wametoa sare mchezo mmoja na wameweza kushinda michezo 7 ya ligi kuu soka Tanzania bara, wana pointi zao 22. Simba Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa nafasi ya 3 na wakiwa wamecheza michezo yao 8 hadi sasa wakiwa na pointi 19, wakiwa wameshinda michezo yao 6 wakipoteza mmoja mbele ya Yanga, lakini pia wakitoa mchezo sare moja mbele ya Coastal Union na Mangosi. Azam FC nafasi ya 4 wakiwa na pointi 18, Fountain Gate FC nafasi ya 5 wakiwa na pointi 17, Mashujaa FC nafasi ya 6 wakiwa na pointi 13, Dodoma Jiji FC wakiwa na nafasi ya 7 wakiwa na pointi 13, Coastal Union nafasi ya 8 wakiwa na pointi 11, KMC FC nafasi ya 9 wakiwa na pointi 11, Tabora United FC wakiwa nafasi ya 10 wakiwa na pointi 11, JKT Tanzania wakiwa nafasi ya 11 wakiwa na pointi zao 10, Namungo FC wakiwa nafasi ya 12 wakiwa na pointi zao 9, Tanzania Prison nafasi ya 13 wakiwa na pointi 7, Kagera Sugar nafasi ya 14 wakiwa na pointi 5, Pamba Jiji nafasi ya 15 wakiwa na pointi 5, lakini anayevuta mkia ni Ken Gold FC. Ken Gold Sports Club wakiwa nafasi ya 16 wakiwa na pointi zao 5. Huu ndo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hadi leo mara baada ya mchezo wa leo kuweza kutamatika, Young Africans akijiweka pale kileleni akiwa vyema kabisa na advantage ya mchezo mmoja mkononi, chini yake akiwa ni Singida Black Stars ambaye hadi hivi sasa anazidiwa na Young Africans pointi 2, lakini kubwa zaidi Yanga ana advantage ya mchezo mmoja Mkononi. Mambo yameendelea kuwa mazuri kwa upande wao, kitu ambacho Yanga wamekuwa kikizungumza kwa muda mrefu, hasa kocha Gamondi pamoja na Ali Shabani kama afisa habari wa Yanga kuhusiana na watu wengi wanavyoisema Yanga, namna ambavyo wanacheza kiwanjani, lakini matokeo wanaoyapata uwanjani, kubwa zaidi ambacho wamekizungumza, kitu ambacho wanakifuata uwanjani ni alama tatu muhimu za mchezo. Haijalishi itakuwa ni ushindi wa aina gani, lakini kikubwa kwao Yanga wanachokihitaji ni alama tatu muhimu pale ambapo wanaingia uwanjani. Kocha Miguel Gamondi ameweka wazi hilo, lakini Ali Shabani Kamwe pia amefunguka, wana mikakati yao na namna ambavyo wanacheza hiyo michezo ni hili wasiwachoshe zaidi wachezaji wao kutokana na mambo mengi au michuano mbalimbali ambayo iko mbele yao, hivyo wanacheza kwa malengo makubwa na malengo yao yanatimia kwa kiasi kikubwa, kutokuruhusu bao lolote hadi sasa. Ndio timu pekee ambayo haijafungwa hadi sasa na ndio timu pekee ambayo haijaruhusu goli hadi sasa katika michezo yao 8 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo yameenda hivyo kwa upande wa Young Africans, bao la kwake Pacome Zuzu likifanya Yanga iendelee kuwa imara zaidi katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ikiendelea kujitahidi namna gani ambavyo wanaenda kulitetea taji lao la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa 2024 2025. Umezitazama dakika 90 za mchezo, umeshuhudia Yanga ya aina gani mbele ya Singida Black Stars? Ndio ile Yanga ambayo inazungumzwa kwamba haina ubora wote inapokuwa kiwanjani. Tujuze maoni yako. Lakini pia Singida Black Stars ambayo ilikuwa inaonekana kuwa timu tishio kwa msimu huu, umeitazamaje ambayo imepoteza leo mchezo wake wa kwanza mbele ya Young Africans? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.